Tunasema nini, dini haramu. You know these cults ambayo inaendelea kwa nchi na radicalization kwa mambo ya religion ni kitu ambayo lazima tuendelee kupambana na. Uliona leo nilisema, nilikiambia chiefs na assistant chief, itawezekanaje unaishi kwa community hapo na unaona kweli watu wamepotea, wameenda kufungiwa watoto wadogo kwa nyumba na wanaanza kufanya itikadi fulani. The problem kwa hapa Kenya, kama vile wewe umesema, ni also kila mtu anasema there is huru ya kuabudu na mimi najua jinsi ya kwenda mbinguni na hii maji yangu yenye nimepata ndio itanipeleka mbinguni. Kwa mfano, si tumekuwa na mtu mmoja huko anajiita Yehova Wanyonyi ama alikuwa Yehova nini kwa huko Western, na wote tumekuwa tukijoke tu hapa, yeye anasema ati ametoka juzi mbinguni, alikuwa na sijui nani, na inaanza tu namna hiyo kidogo kidogo, ataambia waabudu wake, nimeongea na Yusufu na Maria wako huko juu, wamesema nifanye hivi. Inaenda hivyo, anasema msiende shule, like that, like that. Na unajua kuna dini, na hii haijaanza juzi, kuna dini zingine inasema usipewe blood transfusion, usipelekwe hospitali, Mungu atakuponya directly and so forth. Lazima tukue macho katika jamii na tufichue wale ambao wanafanya mambo haya. Katika ile ripoti ya Mutava Musyimi kuna mapendekezo kadha ikiwa pamoja kusema kwamba lazima tukuwe na njia ya regulation ya makanisa ikianzia self regulation, na kama vile Law Society of Kenya tunajiregulate wenyewe na serikali ina recognize Law Society of Kenya as an institution ikiregulate, lakini pia kuna penye serikali lazima iingilie. So lazima kuwa na mechanism yenye makanisa watajiregulate na pia penye serikali itasajili na kuondoa wale wanaona kwamba wanapotosha Wakenya. Na hiyo ndio kitu lazima tukubaliane kwa sehemu fulani. Huko Rwanda wanafanya hivyo na wanasonga mbele pamoja, kwa sababu waliona siku ile ya genocide kuna dini zingine ilikuwa inapendekeza watu wauawe, ati ni vizuri kuua mtu ya kabila nyingine ama kitu kama hiyo. Tukipata dini kama hizo, lazima tukuwe na uwezo ya kufanya hivyo.